Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, tukiwa katika siku ya pili ya mwezi wa Shawwal na tukiendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na tukiendelea katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya balagha na hasa katika kanuni ya almajazul mursalu. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika darsa yetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunayopeana ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, msikubali hata siku moja kuwa watu wajinga, bali kadhalika kujitahidi sana kuwa watu wenye maarifa, na usikubali kuwa ni mtu unajua njia hii. Lazima utafute kujua njia nyingi tofauti tofauti. Mmoja katika wasemi wa hikma anasema, wa fil jahli qabla almauti mautun li ahlihi faajsamuhum qabla alquburi quburun. Sikiza maneno haya. Bwana mkubwa huyu anaitwa Almutanabbi, sawa? Yeye anasema wa fil jahli, na kwa mtu ambaye ameumeza na akauvaa ule ujinga, qabla almauti mautun li ahlihi, kabla hajafa huyo mtu, basi kadhalika ule ujinga ni sawa na kumfanya mtu kaisha fanyaje? Kaisha kufa. Na akasema fajisamuhum qabla alquburi quburun, na miili ya watu wajinga kabla hawajawa makaburi, tayari miili yao ni makaburi tosha kabisa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu mjinga, yeye anajua ni njia moja tu ya neno kwa neno, njia zingine hajui. Kafa huyo na mwili wake kabla hajazikwa tayari mwili wake unatosha kuwa kaburi kabisa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana unaposoma, jitahidi sana kupata njia ya 2, 3, 4 na kuendelea ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na ndio mwana ilmu anakuwa hivyo, sio? Alilmu gam, kwa sababu siku zote ilmu inakuja imefanyaje? Imefunga. Sasa zile njia za kuichambua ile ilmu ndio tunasema fulani ana ilmu, sio fulani ana nukuu. Ieleweke vizuri, kuna fulani ana ilmu na kuna fulani ana. Sasa ni watu wawili tofauti hao. Allah atujalie kila lenye kheri biidhnillah.
Amin ya Rabb.
Naam, ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika Almajazul Mursal, na leo tutakwenda kutazama sehemu ya 15, ya 16 na ya 17. Sawa? Tunasema Almajazul Mursal ni nini? Huwa alkalimatul mustamila, ni neno ambalo linalotumika qasdan fi ghairi maanaha alasli, kwa kukusudia nje ya maana yake ya asili. Tunakwenda sawa? Kwani limulahadhati alaqa, kwa ajili ya kutazama alaqa, alaqa ambayo ghairu lmushabaha, haina mashabihiano au haina mfanano, sawa. Maqarinatin dalla, Pamoja na kupatikana karina, kwa maana kiambata kinachojulisha ala adami iradati lmaana lasili, kwa kukosekana kuletwa kwa alaka hiyo nini maana ya asili. Walahu alaqatun kathira, nayo ina alaka nyingi sana kama tulizoziona zilizotangulia. Leo tutakwenda kutazama alaka ya 10 na ngapi na tano, ambayo tunaita albadalia. Ni alaka inayoweza likasemwa neno, lakini kumbe lile neno limekaa kwa badala ya neno jingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukisikia amejiwa mama yake na Bwana Mtume Muhammad katika ndoto yake amejiwa na Nabii Nuhu, lazima ujue ni alaka ya majazi gani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Albadalia inawezekana ikaja katika mfumo wa albadalia, ikawa ni badala. Nini maana ya albadalia? Maana yake hiya kaunu shay'in, maana yake ni kuwa kitu badalan an shay'in akhara, kinaweza kikawa kitu au likakaa neno likawa ni badala ya neno, au kinaweza kukaa kitu ikawa ni mbadala wa kitu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima ujue alaka ni alaka ya hali ya aina gani, ili we uwe mwana wa ilmu. Wakikwambia watu fasiri unayotutafsiria sio, uamini kweli kwamba hawa wanamaanisha kweli, kwamba hicho wanachosema sio. Unajenga msingi, yani unajenga jengo katika msingi uliokufa, maana yake na hiyo hukumu yako unayotoa imekufa vile vile kifo cha kawaida, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ka kaulihi taala, ni kama kauli yake Allah subhanahu wa taala anasema, fa idha qadaytumus salata, sawa, mtapo hii neno kwa neno maana yake tunafasiri fa idha qadaytumus salata, pindi ambapo mnapohukumia swala. Nani anahukumu swala? Fantashiru fil ardi, basi tawanyikeni ardhini, mnapohukumia swala. Jamani, tunapokwenda msikitini tunakwenda kuhukumu swala eh?
Hapana.
Tunaenda kufanyaje?
Kwa muomba
Kutekeleza. Sawa, hatuendi kufanyaje? Kuhukumu swala. Lakini neno kwa neno hapa tutasema fa idha qadaytumus salata. Kwa wale wataalamu wa neno kwa neno, maana yake mtapokwenda kuihukumia nini swala.
swala.
Nani anakwenda kuhukumia msikitini? Ndio naambiwa hii ni majazul mursal, alaqatu albadaliya, alaka yake ni badala. Hili neno limekaa badala ya nini? Ai, maana halisi kabisa, walmurad, na makusudio ni aladaa, kwa maana kutekeleza. Fa idha qadaytumus salata, mtakapotekeleza swala, kwa maana mmeswali kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, mmemaliza swala. Sasa hapo ndo panaitwa kutekeleza nini? Lakini neno limekuja ni mbadala, halihusiani kabisa na swala hilo la kutekeleza, lakini limekuja neno hili ikiwa ni nini? Almajazu almursalu alaqatuhu albadaliya, alaka yake ni neno lilokaa kwa mbadala au kwa badala ya neno linalotambulika kwamba kutekeleza swala katika hali ya aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kutekeleza swala, unajua ni nini? Kutekeleza maana yake lazima uchukue udhu kwanza. Baada ya kuchukua udhu uadhini, pakimiwe, kisha baada hapo uelekee kibla, utekeleze zile nguzo zote za swala katika utaratibu wake namna unavyotakiwa, kisha ndio maana ya kutekeleza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu akiswali akavuruga vuruga rakaa, akavuruga vuruga sujudu na rukuu na mfano wa hayo, basi ile swala yake inakunjwa kunjwa kama inavyokunjwa nguo mbovu, anapigwa nayo katika uso, kwa maana haiendi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakutekeleza jinsi swala inavyotaka. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Kwa hiyo akija mtu anatoa aya fa idha qudiyati salatu, tunaenda sawa? Itakapohukumiwa sala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni ardhini mkatafute fadhila za Allah. Hapo hapo unaanza qudhiya, Sawa. Je, tunaihukumia vipi hiyo swala katika mazingira kama haya? Akitafsiri sasa wa idha qudiyat fa idha qudiyati salatu, kwamba swala inapokuwa imetekelezwa, unamwambia simama kwanza. Kwa nini umefasiri hapa kwa maana qudiyat maana yake ni kutekelezwa? Tunataka maalumati, tutaki ujanja ujanja hapa. Ukiona anakuambia hilo jambo dogo tu, hiyo ni majazul mursal alaqatuhu albadaliya, unainuka unampa mkono, unamwambia kweli wewe ni shekhe na umesoma ilmu unayo. Tunakwenda sawa? Lakini unajua hiyo idha qudiyat maana yake ni hivyo hivyo tunavyotekeleza, tutavyotekeleza. Unamwambia lazima unipe njia, kwa sababu hili neno litafasirike utapotekeleza, lina njia zinazopelekea mustalaha huu wa hili neno kuwa maana yake ni kutekeleza. Sasa hiyo njia ndio nataka nione umepitapitaje mpaka unatafsiria maneno haya katika njia hiyo. Tunakwenda sawa? Akianza ha ha ha, mwalimu usinibaini, achana naye, atakupotezea muda. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo utapotekelezwa sala, basi baada ya kutekeleza sala tawanyikeni katika ardhi, katafuteni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Neno ni ni qadaitum kwa maana kuhukumu, lakini maksudio ni nini? Muradi wake ni nini? Kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu hii kibalagha inaitwa majazun mursalun alaqatuhu albadaliya. Alaka yake ni neno limekaa kwa ajili ya badala ya neno jingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuleta maana ya asili. Ukileta maana ya asili ushapotea. Maana yake sio malengo ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya asili hapa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo katika kitabu cha Maulidul Barzanji tukwambia fasiri unayotoa sio sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe wenye maulidi wanakuambia tafsiri yake hapa ni hii na sio hiyo unayotafsiri wewe katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kama fanizi hujui, kaa kimya kama unanyolewa. Lakini kadhalika sehemu ya tatu almubdaliya, maana yake ni kile ya 16 Almubdaliya maana yake ni alaka inaitwa almubdaliya, maana yake kinachowekewa mbadala. Maana kuna albadalia kinachokuja badala yenyewe, alafu kuna kinachowekea badala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ismul fa'il, sawa. Hiya kaunu shay'in ni kuwa kitu mubdalan minhu, kuwa hicho ndio mbadala wa kitu fulani, sawa. Shay'un akhar ikawa ni mbadala wa kitu kingine. Mfano naha, unaweza ukasema akaltu dama Zaidin, nimekula damu ya Zaidi. Damu ya Zaidi inaliwa jamani? Sasa kama iliwi imekujaje? Ai diyatuhu, maana yake nini? Fidia yake. Tunakwenda sawa? Kwa mfano Zaidi amemuua mtu kwa bahati mbaya, tunakwenda vizuri? Katika sharia za Kiislamu huyu mtu inatakiwa atoe fidia. Kwa ile fidia anayotoa akikupa wewe ukala, ni sawa na wewe umekula damu ya nani? Ya Zaidi. Sawa, ndio inaitwa almubaddalia au almubdalia. Maana yake ni mbadala wa damu ya Saidi, imekuja ile fidia aliyotoa ndio mbadala wake. Tunakwenda sawa? Kwa kuwa hiyo ndio mbadala wake, unaweza kusema nimekula damu yake, sikaua. Maana yake ilitakiwa naye afanyeje? Auawe. Lakini kwa kuwa ilitakiwa yeye auawe, imeonekana kuua kwake ni kwa bahati mbaya, hakukusudia, anatoa fidia. Sasa fidia anayotoa ni sehemu ya damu yake, ndio maana yake. Maana yake ila sivyo ingekuwa na yeye kama alichinja alikubidi naye afanye nini? Na damu yake na yeye mwaike. Sasa anatoa pesa, unachukua ile unaenda kula, unasema nimekula damu ya. Tunakwenda sawa hapo, mnanielewa? Haya maneno yamejazana katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Hii inaitwa alaqatuhu almubdaliya, alaka yake ni ya almubdaliya, sawa. Fadamu, basi damu majazun mursalun, ni majazu mursal, alaqatuhu almubdaliya, alaka yake ni kile mbadala wake. Lianna dama, kwa sababu damu mubdalun anhu dia, yani kwa maana mtu akiua basi mbadala wake ni kutoa nini? Fidia katika mazingira kama hayo. Kwa hali za namna hii tunasema fulani amekula damu ya Fulani katika mazingira kama hayo. Sasa wewe uking'ang'ania, angalia hawa watu hawa wamekuwa mavampire hawa, wanakula damu za watu hawa. Hivi wewe lugha yako ndogo, uliza kwanza malengo ya haya yalosemwa ni majazi gani? Si unaona vizuri? Tunakwenda sawa sawa. Hapa akiwa mtu kama akikuta maneno yameandikwa katika kitabu cha Maulid, labda Jafarul Barzanji akisema akaltu dama zaidi, dama zaidi, nimekunywa au nimekula damu. Unaona hivyo kuwa shirikina, mavampire wanakula damu za watu. Bana wewe unaelewa maneno haya eh? Unaelewa hii ni majazi gani? Hii ni mursali ujue. Alaqatuhu almubaddalia au mubdalia, alaka yake ikiwa mubdalia inakuwaje katika mazingira kama haya? Sio damu kweli kama unaofikiria wewe, ni sehemu ya fidia. Sawa, baada ya kuwa yeye kafanya makosa, hii ni sehemu ya fidia yake, ndio anasema nimekula hiyo. Sasa mtu ataji ile fidia, anataja nini? Tukio lililosababisha huyu mtu atoe nini? Nimekula damu yake. Wallahi haya maneno yangekutwa kama yameandikwa katika kitabu cha Maulidul Barzanji, wallahi wa rasuli, mtu angeparamisha mshipa shingo, wanakula damu, wanakula damu wale. Ah, ndio hivyo kweli. Ah, mbona maarifa madogo sana haya? Lakini ndio dunia ilivyo ujue. Wa fil jahli qabla almauti mautun li ahlihi, siku zote katika ujinga kabla mjinga hajafa, basi kadhalika yule mwenye ujinga uliomvaa tayari kaishajifia. Faajsamuhum qabla alquburi quburun, lakini kadhalika na miili yao kabla ya kuzikwa makaburini yenyewe inatosha kabisa kuwa makaburi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni hatari sana ujue mzee Rama. Hivi hapa mishipa ya shingo haitoki, si inatoka kwa mavampire hawa wanakula damu za watu. Wewe washirikina hawa. Kumbe lugha tu wewe umeshindwa kuielewa. Kwa hiyo waulize wenye lugha yao, jamani, tunaona hapa mnakunywa damu nyinyi, inakuwaje hapa? Watu wanakuambia hapana, hiyo ni majazul mursal, alaqatu almubaddalia. Kwa mwenye ilmu pale pale anatulia, ana basi bana, nimeelewa. Lakini uparuche amna damu damu, wewe ndio uloandika hichi kitabu. Wenye kitabu chao si wapo, si wanakisoma wapo, waulize. Si ndio utaratibu wa Mtume Muhammad? Usipouliza we sio katika wafuasi wa Mtume Muhammad, wewe una mtume wako mwingine. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, ukitaka kutaja aibu za mtu, Mtume anasemaje? Fadhkur uyuba nafsika, anza kwanza kufanyaje? Ukiona mtu kazi yake fulani kakosea, wakati yeye mwenyewe anayo makosa mengi, basi jua pia huyu mtu hafati utaratibu wa nani? Hafati utaratibu wa nani? Kwa sababu utaratibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye anasema na anatuwekea wazi kabisa katika majambo ya aina kadha wa kadha. Yeye anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairik, ukitaka wewe kutaja aibu za mtu mwingine, fadhkur uyuba nafsika, anza na zako. Anza kabisa kuambia watu, jamani, mimi nina makosa 1, 2, 3, 4, 5. Alafu kisha baadaye unasema lakini na fulani naye anayo 1, 2, 3, 4, 5. Si ndivyo utaratibu wa Mtume? Lakini ukiona fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, huyu mtu anaitoa toa hizi aibu hafati utaratibu wa Mtume, wala sijifanye mimi mtu wa sunna. Sunna, sunna gani hiyo? Sunna tungeona kwanza unaanza kutaja ya kwako, alafu baadaye unataja watu wengine. Ya kwako unayaficha. Sasa hiyo sunna ya nani? Ya mtume gani? Muhammad au mtume mwingine? Wewe mzee unanielewa? Tunakwenda sawa. Kwa hiyo mazingira yawe katika hali ya namna hiyo. Ukiona jambo hujalielewa, waulize wenye jambo lao ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sawa? Namba 17 na ambayo tunamalizia leo ni almujawira. Almujawira maana yake ni kukaa jirani. Kukaa sawa? Kukaa jirani. Tunakwenda vizuri. Kwa mfano hapa anaweza akakuuliza mtu unakaa wapi? Sasa kwa mipango. Tunaelewana vizuri? Maana yake nini? Ndio mule mule ndani pale pale mguu kwa mguu anapokaa mipango, sio?
Hapana. Hapana.
Almujawira. Tunakwenda sasa kukaa jirani, opposite. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Haya, hiya kaunu shay'in mujawiran li shay'in akhara, ni pale anapokuwa mtu Au kitu kipo jirani na kitu kingine. Hii inaitwa alaqatuhu almujawira, alaka yake ni almujawira. Sasa usikurupuke. Kwa mfano nahau, mfano kusema kallamtu aljidara walumuda, nimeusemesha ukuta na kiguzo. Jamani, hapa mtu aparamishi mishipa ya shingo. Sikilizeni, hawa wanaitwa mawalia, hawa walikuwa waongo wakubwa hawa, wanasema ameongea na ukuta, ameongea na kiguzo. Wewe hujaelewa. Hii ni majazul mursal alaqatu almujawira. Alaka yake huyu bwana anaongea na nini? Mujawira, kilicho jirani yake. Tukisema kallamtu aljidara, nimeongea na ukuta, neno kwa neno hiyo. Walumuda, na kiguzo, neno kwa neno hiyo, ujue sio tafsiri yake haswa. Ingawa jidar ni ukuta kweli na umudu ni kiguzo kweli, lakini ndio yalokusudiwa hapo. Ai aljalis bijiwarihima, kinachokusudia kwamba nimeongea na aliyekaa jirani ya kiguzo au jirani ya ukuta, ndiyo maana yake. Lakini moja kwa moja msemaji kataja dhahiri kabisa ukuta, dhahiri kabisa kataja kiguzo. Hii inaitwa ni almajaz almursal alaqatuhu almujawira. Asa akute mtu yani lugha hii imeandikwa katika vitabu vya watu wa tasawuf masufi, akute imeandikwa tu wakallamtu aljidara walumuda, nimesemesha ukuta. Tafsiri yake sana, tafsiri neno kwa neno huyo, nimesemesha ukuta na nimesemesha viguzo. Angalia watu walivyokuwa wanafiki hawa, angalia watu walivyokuwa waongo hawa. Wewe umeelewa lugha hii? Hii ni majazul mursal alaqatu.
Almujawira.
Nani kakaa jirani? Kuna mtu fulani alikuwa amekaa jirani, ndio nimemsemesha huyo, lakini simtaji yeye, nataja alaka ya mujawira kwa sababu na maarifa ya ilmu ya balagha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Faljidar, ukuta sasa, walumud, na kiguzo. Majazani, hizi ni majazi ngapi?
Mbili.
Tena mursalani, za wazi. Sawa, alaqatuhuma, lakini alaka yake nini? Almujawira, ni kukaa jirani tu. Kuna mtu kakaa jirani ya kiguzo, anasema kallamtu aljidara, kallamtu alumuda, nimesema na kiguzo, nimesema na ukuta, basi khalas, habari imekwisha. Kwa mtu mwenye ilmu ya balagha anajua moja kwa moja huyu mtu anachozungumzia kulikuwa na mtu aliyokaa jirani ya ukuta au aliyokaa jirani ya kiguzo. Sasa hakutaka kumtaja, kaamua kutaja majaz almursal alaqatuhu almujawira. Wallahi nakwambieni, ilmu ukiwa nayo ni raha sana, na ukikosa haya mambo ndio Bwana Mutanabbi akasema wa fil jahli qabla almauti mautun li ahlihi, katika watu wale wajinga wajinga kabla hawajafa yani ile ujinga tu tayari ushafanya wao kuwa ni wafu waliokufa. Sawa, faajsamuhum qabla alquburi quburun, na miili yao kabla haijawa yani na miili yao kabla hawajazikwa katika makaburi, inatosha kabisa miili yao kuwa ni makaburi tosha katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo katika jambo asiyolifahamu, jua ni kaburi linalojitembelea hilo. Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo ukiona vitu vya namna hii ni vyema sana kuuliza, ili unachokiuliza uweze kupata nini? Majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo tumesoma leo insha Allah albadalia, almubdalia na almujawira. Tunamwomba Allah atujalie kila la kheri, tuweze kufahamu na kuelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na ikiwa tunapata thawabu kwa kuyasoma haya, Mola wetu, basi thawabu zetu tunaomba wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa Jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,